Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Kalima Story amemvaa Sallam SK. Yani hapa kumbe kweli hapa nimeshaona hapa yani ni team.
Kila mtu ana timu yake bana. Oh, unajua Kalima Story
Kalima Story ile WCB yani haielewaki.
Haieleweki kabisa, ni hajawahi yani yule yani yeye bora mwambie si nani. Yani bora si mwambie msanii gani lakini sio Diamond au WCB. Ila mimi naamini kabisa endapo hata ikitokea msanii mmoja hata pale hata kina Rayvanny wakatoka tena pale akasema labda anajitoa WCB, Kalima Story anaanza kumshabikia. Anataka tena atakuwa kiboko ya Diamond, Rayvanny, unajua zile lazima ataanza kumshabikia, lakini kwa sababu huenda haipendi lebo yote kiujumla, lakini wasanii wake kuna wasanii ambao wanawakubali. Unaona, kwa siku hata ikitokea
Lakini mara nyingi yeye aga yuko specific ya muelewagi Diamond.
Diamond. Na Diamond na wasanii wake wewe. Diamond na wasanii wake. Hatari sana.
Diamond na wasanii wake.
Yaani ishakuwa tu kama vile ndo mpinzani wake mkuu.
Sasa tumetoka kuwaletea story kwamba Sallam SK pia ameweza kumsupport Diamond issue nzima ya kutrend YouTube.
Yep.
Na hapa hivi kitu ambacho kimetokea ni kwamba Sallam SK bwana aliweza kuandika kupitia akaunti yake Instagram kwamba ukiona mtu anakasirika kuhusu views na kusema haina maana, ujue views yake sio nzuri. Don't be mad son, enjoy the view. Maana yake alikuwa anamwambia hapo Diamond kwamba usichanganyikiwe, usivurugike.
Usivurugike. Usivurugwe na watu kijana.
Na watu kijana wangu.
Okay.
Wewe endelea kuenjoy kupata views wengi.
Views wako. Okay.
Sasa Kalima Story akaja hapa akaandika huu ujumbe kwamba Diamond na meneja wake wamepata muhaho.
Wahaha.
Diamond na meneja wake wamepata muhaho. Kwani Majizo alimtaja msanii yeyote? Mbona wanashoboka kuongelea views au wanataka bifu wavujishe na video za Lulu?
Jamani, Kalima Story. Kwa kwamba wanalazimisha bifu ili wavujishe video za jamani. Tena umefika huko jamani.
Au wanataka beef wavujishe video za Lulu.
Zaje tena
Kwa hiyo wanamaanisha, manake kwa kusema hivyo tu ana maana ya kwamba Diamond na yani WCB nzima walihusika kuvujisha video za Harmonize.
Ya, kwa maana hiyo
wanaanza kumtafuta tafuta Majizo
ila aje awake, akishawaka wamlipue. Ai, nchi jamani, Kalima Story. Hatari sana. Na haya ndo maisha ya mastaa wetu. Star changamoto sana. Watu wanaotaka wanaolilia kuwa mastaa, hizi ndo changamoto zilizoko kwenye ustaa.
Eti kwamba Majizo ajichanganye tu alipuke. Akisha lipuka tu.
Kama akijibu na yeye, alafu tena Salamu isikia naye ameshangaa na mimi sasa jina fulani tofauti, kama leo inaitwa Harmonize la panya, sikashangaa likaja jina la mnyama wa ajabu. Kaza mdogo mdogo zikavuja video. Mambo ni hatari sana Kalima Story.
Hapa naona maajabu ya dunia, comment ya kwanza ikasema kwamba maajabu ya dunia hapa akaja akasema kwamba mwanaume mmoja kwa jina la Manivan Hart, raia wa Vietnam, mwaka 2017 alienda hospitali baada ya kusumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu. Baada ya kufanyiwa vipimo aligundulika ana mkasi tumboni ambao ulisahaulika alipokuwa anafanyiwa upasuaji. Upasuaji huu ulifanyika baada ya kupata ajali ya gari mwaka 1998.
Madaktari walikuwa ni wakufunga wote. Mnasahau vifaa vya kazi kwenye tumbo la mtu.
Anasema kwamba mkasi huo ulikuja kugundulika na kwamba ulikuja kugundulika na kutolewa mwaka 2018. Mwaka 2017, hiyo ni miaka 18 iliyopita. Siku alipoenda hospitalini mkasi ulikutwa ukiwa na kutu.
Ni hatari.
Hasa mle tumboni kutu itoka.
Hasa kutu inatoka wapi? Kwa sababu unajua kutu ni inasababishwa na chuma chenyewe, oksijeni na maji.
Na maji.
Labda inawezekana pia.
Kwa mle, mle kila kitu kimo.
Maji, oksijeni.
Tumboni. Tumboni maana kila kitu oksijeni iko mle.
Kila kitu kiko fresh kwa maana yake, kwa hiyo imeshabadilika, imeshakuwa vile mnyoo. Nini mnyororo muwe una kutu, chuma chochote chenye kutu.
Miaka 18.
18.
Mkasi uko tumboni.
Jamaa Mungu alimlinda.
Maajabu ya dunia, asante kwa hilo.
Hatari sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Mondi naye kamtaja yeyote, mbona wewe unashoboka au nimekosea jamani?
Hatari sana.
Kwamba kwani Diamond naye kamtaja yoyote?
Kwani kamtaja, kuna mtu amemtaja?
Kwa sababu wao wanasema kwamba wamepanic Majizo
Kwa amewaambia hivyo.
kwamba kwani Majizo alimtaja yoyote? Kwani Diamond alimtaja yoyote?
Hajamtaja. Okay. Kwa maana yake hakuna aliyemtaja mwenzie.
Hakuna mtu aliyemtaja mwenzie.
Aliyemtaja mwenzie. Kale maswali anakuambia mnataka bifu ili mje mlipue. Mposti video zingine za Majizo za Lulu. Watu wana mambo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Diamond kamtaja Majizo? We mbona unashoboka? Kwa sababu kwamba yani jamani WCB sijui wamekuja kuaje jamani. Anasema hawapendi kukosolewa, sio bure. Hawa jamaa watakuwa wamepatwa na kitu.
Kwani Majizo aliwakosoa Diamond? Eti watakuwa wamepatwa na kitu.
Eti WCB wamekuja kuaje jamani?
Kwa wamepatwa na kitu.
Wamepatwa na kitu kizito. Ni kama watu wamerogwa.
Serikali ingilie kati. Iwaangalie kwa jicho la tatu. Kwa maana mambo yazidi kubadilika. Hawataki kukosolewa.
Hataki kukosolewa.
Nani mwingine ameshakosoa wakamwakia? Mambo ni mazito sana. Watu wanashavurugwa, waache. Watu wanapiga kazi.
Watu wanapiga kazi. Huyo hapo mwingine akaja akasema kwamba kwani Diamond kamtaja Majizo hapo au wewe ndio unapata muhaho? Kwa sababu kwamba nina mashaka na huyu Mende. Itakuwa ni sisimizi tu, watu wanakanyaga, ana tabia za kimama sana. Sasa kwamba hivi yule Lulu alikaa kwa mtu gani huyu? Ajielewi. Sio maana gani?
Unajua hizi ni timu hapa, unajua anasema kwamba huyu Lulu alikaa kwa manake kwa Majizo. Alienda kwa mtu kwa Majizo ambaye mtu kidogo.
Okay, baada ya kusema kwamba YouTube hailipi. Kwa sababu kwamba mbona jibu nalo mwenyewe, kwani wao wamemtaja Majizo? Kwa sababu kwamba yani ili jamaa mimi silipendi. Kwa sababu kwamba napenda chokochoko, kwamba napenda chokochoko mimi, na wameanza tayari.
Daudi mjini.
Kwa sababu kwamba wewe ndo unapata muhaho, kwani kamtaja Majizo wapi? Kwa sababu kwamba lakini WCB huwa wana kihelehele, kwa sababu kwamba wamezidi kudanganya watu, so wamepewa ukweli, ndio maana wanahaha. Kwa sababu kwamba wewe ndo mwenye shobo, kwani Diamond kamtaja mtu? Ongea sawa kwamba ila nyie peji za umbea ndo mnaleta mabifu. Majizo hakuwataja WCB wala Diamond hajamtaja Majizo. Acheni kukuza ujinga. Lakini mambo yanaeleweka.
Lakini mkifikiria hapo, yani kwa mfano Mondi anatoa somo, unaona sasa ile somo inaenda kwa nani na somo, kwa nini somo limekuja kabla ya mtu huyu baada ya mtu huyu kuongea hivi? Kwa unajua kwamba hapa hivi atakuwa analenga mtu fulani. Kwa hiyo tunajiongeza sisi wenyewe, haina haja ya kutumia nguvu nyingi sana.
Chap chap.
Kwamba hawa au itakuwa amejibiwa mtu fulani.
Kweli.
Yep.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.